Fitness.
Hello, hello watazamaji wa UKC TV, tuko Mbagala kwenye gym ya Saidi Bwanga. Inakuwaje my brother?
Kama kawa ile ile baba.
Ile ile. Tunaelekea kwenye fight. Tueleze maandalizi yako.
Maandalizi kama ulivyoona hapo, umekuja umenikuta gym. Bado yani tushamaliza sasa hivi, tunachokifanya sasa hivi tunaziba yale mashimo madogo madogo, lakini kumaliza tushamaliza. Yeah.
Mpinzani wako unamjua na kila kitu unakijua kinachoendelea. Tuambie kila kitu, tueleze mashabiki nini kinaendelea kwako, kwenye akili yako saizi kuna nini?
Kwenye akili yangu sasa hivi nachowaza ni kwanza Mungu aniamshie salama, anipe afya njema. Yeah, kwenye akili yangu kwamba tushamaliza kwa sababu unajua ukijiandaa, usipojiandaa kushinda, jiandae kushindwa. Kwa hiyo sisi tushajiandaa kikamilifu na matarajio yangu ni ushindi. Yeah.
Unaahidi nini wakazi wa Mbagala kwa sababu watakuangalia sana?
Yeah, wakazi wa Mbagala na waahidi ushindi na naomba support yao waje kwa wingi siku ya tarehe 29 Kijitonyama. Yeah.
Maandalizi unayazungumziaje?
Si maandalizi tushamaliza, si hapa tunafukia fukia mashimo kama alivyosema dogo. Kwa sababu kazi kubwa ishafanyika, yani sasa hivi mbakia mkia. Na mkia huwezi kula ng'ombe mzima bila kumalizia mkia, utaonekana wewe mshamba.
Huwezi kula ng'ombe mzima ukabakiza mkia.
Yeah, utaonekana wewe mshamba.
Ametamba sana. Mliona interview yake?
Sisi kutamba kwake sisi hatujali, sisi tunataka fight. Kufight sisi ndio tunaitaka sisi. Maneno hata kwenye kanga yapo. Umeona bwana? Kwa hiyo mwache atambe, sisi tunataka tuonyeshane kazi kwenye ringi.
Hamna kipingamizi chochote mpaka dakika hii.
Hakuna kipingamizi, labda yeye ndio alete kipingamizi. Lakini kwamba sisi tunaomba kwanza Saidi afanye aje ulingoni acheze mchezo mzuri. Yaani kwamba aonyeshane boxing, sawa? Asije pale sio arusha aruke mateke sio vichwa nini a. Tunataka Watanzania waangalie ngumi international boxing, sawa? Ndio maana Saidi tumemtengeneza kwa international boxing, yani ni professional. Lakini akija pale na mateke na mavichwa inakuwa sio professional tena hiyo. Umeona bwana? Kwa mimi nawaahidi wa mashabiki zetu na mashabiki wa Mkola, mashabiki wa nani, sawa? Twende Kijitonyama tukaangalie ngumi nzuri, sawa? Naamini kwamba Semunyo ameandaa fight nzuri sana ambazo ni dabi, yani ni dabi kweli. Hii dabi kama hii ikiwa inaendelea mara kwa mara itawapa changamoto wa Tanzania na kutaka kuupenda mchezo wa boxing zaidi na zaidi, na tutapata wadau wengi wengi na wadhamini watajitokeza wengi sana. Naamini wadhamini wapo wengi sana, ila wanaogopa kutokana na mchezo wenyewe kwamba mwingine anaitwa mtu raundi ya kwanza anapigwa analala. Unaona ni bondia sio bondia au sio? Lakini naamini kwamba kwa dabi iliyotengenezwa, mimi naamini kwamba tutawapa chachu wa mashabiki wa boxing wanaopenda na wasiopenda, tutawaingiza katika boxing.
Umesema asiruke nguo, asiruke mateke. Ni tabia yake.
Vichwa kawaida yake, mateke sijaona, lakini yani kama akishindwa kuruka, kwa sababu naamini fight hii hatuweza kuruka kichwa. Mimi naamini lazima ataruka mateke. Kwa hiyo ndio maana mtahadharisha asirushe mateke. Kama aliweza kuruka kichwa, sawa. Naamini safari tushadhibiti, tushajenga, tushajua anaruka vichwa. Kwa hiyo tushaweka advantage mbele. Kwa hiyo naamini hatupata nafasi ya kuruka kichwa, basi lazima atarusha mateke kwa sababu kichwa kishazuliwa. Kwa hiyo naamini teke lazima itahusika. Sasa tutaangalia majaji na marefari watachukua uamuzi gani.
Unajua yule kuchamba ni kawaida yake. Yaani amewekeza sana kwenye maneno. Na sisi tunamwambia tu kwamba achambe aongee, ila tushafunga na ndoa bado kwenda kumchukua mke wetu yani. Yeah, ndoa ishafungwa, kwa hiyo tunasubiri tarehe 29 tukamchukue mke wetu, kwa sababu mwisho wa siku anaongea tunakutana wawili tu kwenye kamba nne. Yeah. Kwanza ukizungumzia mambo ya sijui Ibrahim Class sijui nani, hayo ni mambo ambayo yeye anapenda kuyataja. Yeah, ila mimi kama ulivyoniona nipo na timu yangu. Ibrahim Class ni brother ambaye tunashirikiana moja na mbili kama ilivyokuwa awali na yeye. Lakini mimi sasa siangalii huo mvutano, mwisho wa siku mimi naangalia ngoma na izima vipi. Kwa hiyo mimi nishajiandaa na makocha wangu. Yeye mwache aongelee kuhusu Ibrahim Class, ndio kawaida yake yani. Anasema eti wao anamtaka Ibra nani nini. Yaani hawezi kufanya interview bila kuwataja watu. Kwa hiyo ni kawaida yake, ila mimi najua ngoma naizima wapi. Yeah.
Kwa nini unahisi yeye huwa anapenda sana kumuhusisha Ibra Class kwenye mambo yake na fight yenu?
Ni mtu ambaye Saidi Mkola ni mtu ambaye anapenda sana yani anapenda ana ushamba na umaarufu. Yani anaamini kwamba akimtaja taja Ibra nini, yani anaamini yeye ndo brand yake inakuwa, pasi na kuangalia kwamba anayemtaja ni mtu aina gani na ana viwango gani, na ikitokea akacheza naye itakuwaje. Na ni kitu kigumu kwa sababu yeye ndo mawazo yake. Anaamini kwamba kwanza yeye anaamini hii ni njia. Yaani anaamini hapa yeye anashinda yani kwa imani yake. Ila tu nimwambie kwamba afanye mazoezi, Au sio? Siku zishaisha, akashachamba sana kwamba hii njia sio nini, mwisho wa siku tunakutana wawili tu. Haya bwana, mimi mengi nishamaliza. Hata uliona hapa leo sisi tunapiga piga nini padi begi. Hizi ni katika kufanya tu interview, lakini vitu vyenyewe tushavipika, tushaviweka, tushavihifadhi yani. Kwa hiyo tunasubiri tarehe 29. Yeah, save date tarehe 29. Mtu anaenda kuchinjwa pale. Yeah.
Watazamaji wa UKC TV, nikiripoti kutoka Mbagala, tulikuja kwa Saidi Bwanga na imani mmemsikia, tunasubiri siku ya mpambano. Mustafa Ubuguyu, UKC TV.
Mambo vipi?
Fresh vipi?
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Inakuwaje?
Fresh kabisa.
Bana, tunaelekea tarehe 29 mwezi huu, fight kali sana kati ya Saidi Mkola na Saidi Bakari Bwanga. Bana, ukiwa kama mdau mkubwa, ukiwa kama mhamasishaji mkubwa maskani huko Mbagala, umeona, ukiwa kama supporter, ukiwa kama katika management ya Saidi Bwanga, hebu niambie namna gani mmejipanga kuhakikisha fight hii kali na ngumu mnashinda
Kwa kweli tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu hadi tumefika saizi. Maandalizi yashakamilika kabisa, tumeshafanya mazoezi ya kutosha. Pili tu tuseme kuwa Saidi Mkola sisi sio mpinzani wetu. Level ndogo sana ile. Lakini kwa kuwa michezo lazima tucheze naye, kwa tunakwenda kumfundisha tu ngumi, lakini sisi Saidi Mkola sio ndoto zetu, bado mtoto mdogo sana kwetu ile. Kwa hiyo tutampiga tu.
vizuri. Lakini naye vile vile anadai kwamba Saidi Mkola anadai kwamba Saidi Bakari Bwanga ni bondia ambaye labda yeye anataka kumfundisha ngumi, lengo lake na target yake kucheza na Ibrahim Class, lakini sio bondia wa level yake.
Mdomo mali yake lazima ataongea, lakini tuseme kuwa kwa Ibra bado sana Saidi Mkola. Kwa hiyo sisi kuonyesha kuwa bado tutamuonyesha kazi ili aone kuwa bado. Kwa hiyo sisi hatuwezi kudai sana kwa sababu mdomo mali yake anaongea tu, lakini tarehe 29 atakwenda kuona kwa vitendo kwa alichokuwa nadhani hakipo kabisa.
Vizuri sana. Unaionaje boxing yetu jinsi inavyokwenda kiujumla, aina na jitihada za mabondia wetu na jitihada za makocha katika kufanya mchezo wa boxing uendelee kuwa na maslahi zaidi kwa mabondia wetu nyumbani Tanzania?
Kwanza kabisa niwashukuru kwa kweli, jitihada zinaonekana. Tuwashukuru ndugu zetu Azam TV, watusapoti sana kwa sababu zamani ngumi ilikuwa inaonekana ni mchezo wa uni, lakini leo hii tunaona ngumi inapanda thamani, wanajitokeza watu zaidi. Niseme tu wadau waongeze nguvu, huu mchezo unaweza ukatangaza nchi kuliko mchezo wa aina yoyote ile nchini hapa. Tuna vipaji vingi sana, hususan hapa B Combination kuna watoto wengi sana ambao bado wanahitaji media. Kwa hiyo tunakushukuru sana UKC bwana Dragon kwa kutupiga jeki ya kuonekana. Sisi bwana hatuna cha kukulipa zaidi na kuombea Mwenyezi Mungu akusogeze zaidi na zaidi.
Asante sana. Okay, no sweat. Kama ulivyoniambia, asante kwa jibu zuri. Lakini kitu kingine, nini turekebishe? Nini tufanye ili tuifanye boxing yetu izidi kuwa na mafanikio zaidi, kwa sababu kuna changamoto nyingi katika boxing, nadhani unazisikia, nadhani unaziona. We ni mdau mkubwa, au sio? Maana changamoto zetu unazijua. Hebu niambie, katika mojawapo ya changamoto zetu tufanye nini ili tuweze kuboresha boxing yetu?
Tuna changamoto kama mbili kubwa. Changamoto ya kwanza ni swala la rekodi. Promota wengi sana wanakuwa wana mabondia wao. Kwa hiyo ikitokea bondia wao amepigwa, swala la kuingiza rekodi linakuwa ni mzunguko sana. Kwa hiyo nafikiri kama uongozi unatusikia utusaidie sana. Yaani game ikichezwa basi kila mtu apate stahiki yake. Lakini mara nyingi ikitokea yule bondia ambaye wa promoter amepigwa, utazunguka sana. Kwa hiyo changamoto kubwa sana, watu wanacheza mechi lakini hawapati stahiki zao za level yao. Watu walioko kwenye level sio level yao. Kuna watu wengi wanacheza game zao zinaishia tu hewani. Ndio maana nimekwambia tuna mabondia wakali wana mechi nyingi wamecheza, lakini ukiingia kwenye rekodi unakuta na mechi mbili, nazo zile alizopata loss, zile alizoshinda zote hazipo. Kwa hiyo tunakuwa tuna vitu ambavyo si halisia, lakini halisia yenyewe uongozi wangejaribu kuangalia kuwa mechi ikichezwa basi kila mtu apate stake yake, hususan kwenye swala la rekodi. Mimi nahisi changamoto kubwa sana ipo kwenye rekodi.
Asante sana. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nikiwa na Benjamin, au sio?
Yeah, Benjamin.
Kazi kazi kutoka B Boxing Combination Mbagala, da live hapa.
B combination.
Umeona Mbagala rangi tatu. Na ni mdau mkubwa wa boxing, na ni mmoja katika watu ambao wapo katika management ya Saidi Bakari Bwanga. Bana, watakuwepo pale tarehe 29 viwanja vya Posta kwa ajili ya kazi moja tu, kumshughulikia Saidi Mkola, au sio bana?
Hiyo imeisha hiyo.
Bana, kazi kazi. Nikiripoti kutoka hapa Mbagala B-Boxing Combination kwa kocha Babwali, nikiwa na Benjamin, au sio? Dragon Kaizum, UKC TV. Asante sana.
Nashukuru sana bwana UKC.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.